Kuilinda imani, kutekwa nguvu ni hali ya kuilinda imani, kuilinda na kuitetea imani. Napozungumza kwa habari ya kutekwa nguvu, tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme huu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Nalabasaka talabai. Maana yake nyingine ni kuilinda imani, kuilinda imani. Binti yangu uliopo hapa, kijana uliopo hapa, ilinde imani, ilinde imani, ilinde imani. Usiuze imani kwa mchumba, usiuze imani kwa kijana, usiuze imani kwa binti, usiuze imani kwa bosi pale kazini ili upate kazi. Anakwambia hapa, ili upate kazi fanya hiki hiki hiki. Sikiliza, ni bora ukose hiyo kazi lakini imani ikalindwa. Ni bora uonekane bado uko nyumbani lakini imani imelindwa. Natamani wewe unaisikiliza injili hii asubuhi ya leo utangaze kwamba Yesu, vyovyote itakavyokuwa, nitailinda imani, nitaitetea imani, nitaipigania imani. Bwana, nitasimama na imani. Nikamuuza Yesu wangu kwa sababu ya mshahara wa milioni 2, siwezi nikamuuza Yesu wangu kwa sababu ya mshahara wa milioni 5. Kuna watu wamemuuza Yesu, wameiuza imani kwa sababu ya mshahara wa 700,000, 800,000 ili apate kazi. Nataka nikwambie, ilinde imani, ilinde imani, ilinde imani. Na utaulizwa, utaulizwa usipokaa vizuri utaulizwa. Kuna watu wameilinda imani wakiwa chongo, kuna watu wameilinda imani wakiwa vitandani, wanalishwa kwa mipira, wanakunywa kwa mipira, lakini bado wanaitetea imani, wanamtaja Yesu, wametunza viwango. Nataka nikutie moyo wewe unaifuatilia ibada hii, wewe ambaye uko imani hapa, linda imani, tetea imani, simama na imani kwa wakati na majira ya Bwana. Hicho unachokitaka kitatokea bila huzuni, bila majuto.